أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان. Falilhamdulillahi alqadimi alawali alakhiri baqi bila tahawuli. Thumma salatu wassalamu sarmada ala nabiyi khaira man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi' sabila dini lhaqi khaira mubtadi'. Wa ba'du, fa'lamu biwujudi lma'rifa min wajibi lillahi 20 sifa. Amma ba'd, muslimuna alkiram, awalan qabla kulli shay'in usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, wa bitaqwahu sawfa nakunu min alfaizin fi darain wa hiya daru dunya wa daru alakhirah. Muslimuna alkiram, khutubatuna alyawm sanatakalam fi fadilati ashiri Dhulhijja au Dhulhijja. Muslimuna alkiram, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, awali ya yote kabisa, ama baada ya kumshukuru na kumhimidi na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye wa huwa mustahiku fil hamdi wa thanai, na kumtaka rehma ama kumtakia rehma kiongozi wetu wa umma, naye si mwingine ni habibi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kwanza kabisa tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote kwa ujumla, walau kabisa kwa uchache wa shukura, tuseme alhamdulillahi rabbil alamin, tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, huo ni uchache wa shukura. Wazee wanatuambia wingi wa shukra ni kuyafata yale maamrisho yote yaliyokuja katika mwenendo sahihi wa kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio wingi wa shukra. Ndugu zanguni katika imani, jambo la kwanza kabisa ambalo kwamba ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaambia masahaba zake ni kwanza yule ambaye atawahofisha wenzie na moto na akawabashiria wenzie pepo. Kwanza kabisa aanze kuihusia nafsi yake, dheni na kuwahusia ndugu zake wale wanaomsikiliza juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwanza niweze kuwahusieni pamoja na kujihusia mimi mwenyewe. Kwa nini? Kwani hakuna pepo ya mzungumzaji wala hakuna pepo ya msikilizaji, bali pepo ni kwa yule ambaye atazungumza akatekeleza, akasikiliza akatekeleza, huyu ndio atakuwa na pepo. Ndugu zangu, bila ya kupoteza muda, tukiingia katika hotuba yetu ya leo, inatuelezea ubora wa haya masiku 10 ambayo tupo nayo, na kama tulikuwa hadhiri Ijumaa iliyopita, Tuliambiwa kwa bahati nzuri, hata ukitumia challenge